Usisahau kusubscribe, like na comment.
255.
Na chapter 255 anaifunga na actress kutoka kiwanda cha Bongo Movie Elizabeth Michael. Leo Mahakama Kuu ya Dar es Salaam imemkuta na hatia na kuhukumiwa miaka 2 jela kutokana na kukutwa na hatia kusababisha kifo cha mwigizaji Steven Kanumba mwaka 2012. Leo ndo ilikuwa siku ya hukumu. Taarifa kamili kutoka mahakamani hizi hapa.
Mimi ni Kandaba kutokea TZA. Kilichoendelea mahakamani hii leo ni kwamba kulikuwa na hukumu ya kesi ambayo inamkabili msanii wa filamu Elizabeth Michael maarufu kama Lulu, na hukumu hiyo ni kesi ya kuua bila kukusudia ambayo inadaiwa amemuua msanii mwenzake Steven Kanumba. Kwa hiyo katika hukumu hii ya leo mahakama imemtia hatiani Lulu kwa mujibu kwa chini ya kifungu cha sheria cha 195 cha mwenendo wa makosa ya jinai. Na baada ya kumtia hatiani, Lulu alitakiwa ajitetee. Katika utetezi wake, Lulu amedai kwamba yeye ni mtoto na alifanya tukio hilo akiwa ana umri mdogo, lakini pia hakuwa katika msingi wa maadili mzuri. Lakini mbali ya hoja hiyo, pia amedai kwamba wakati tukio likifanyika, yeye alikuwa kwanza alikuwa ana uwezo wa kinguvu, lakini pia hakufanya kwa kukusudia. Na katika utetezi huu ambao alikuwa akiwakilishwa na wakili wake Peter Kibatala, ndo aliyekuwa akizitoa hoja hizo, pia alidai kwamba Lulu alikuwa pia anaomba apunguziwe adhabu kwa sababu nje ya masuala hayo ya kiutoto pia yupo katika swala la kiuchumi, na katika swala hilo la kiuchumi kwamba yeye ni balozi wa Azam pamoja na NGOs nyingine za kijamii. Hivyo endapo atapewa adhabu kali, basi inaweza ikaathiri swala lake binafsi na la kiuchumi. Lakini hoja nyingine aliyoitoa ni kwamba Lulu wakati amekamatwa kwa mara ya kwanza alikaa rumande kwa miezi 10. Kwa hiyo hiyo pia ni adhabu tosha ambayo mahakama inaweza ikaionelea na kufanya imwachie huru ama kutompa adhabu kali. Lakini pia kingine, wakili Kibatala akamwomba jaji kwamba ampunguzie adhabu Lulu ikiwezekana ya kifungo cha nje ili kutomwathiri yeye na shughuli za kiuchumi ambazo amekuwa akiji. Lakini licha ya kutoa utetezi huo, mahakama ikasema kwamba kutokana na kuridhika na ushahidi wa upande wa mashtaka wa mashahidi wanne, imeonelea kumfunge miaka 2 jela Lulu kwa kosa la kuua bila kukusudia.
255.
E bana, big.